Aka Mariamu huyu mtoto wa Kitalabu?
Yes.
Mie siko tayari Ali. Siko tayari umuoe. Siko tayari mie nisikie unamuoa. Ali, mie hapa nimekaa muda mrefu. Mie nafahamu kila familia ya hapa Donge. Kwa hiyo mie siko tayari umuoe huyo Mariamu. Siko tayari kabisa. Tena unisikilize kwa makini. Ali, mie sitaki umuoe Mariamu, sitaki. Mume wangu, mie nimekuita hapa na maongezi na wewe. Huyu shemeji yako Hali kanieleza muda wake wa kukaa hapa yeye umeshakuisha. Sasa hivi kenenda zake. Lakini kuna swala alilonieleza mie. Hili swala alilonieleza kiniambia muda wake yeye wa kuposa umeshafika. Lakini mie kuna kitu mume wangu kinanitatiza.
Mbona ni jambo la heri kabisa hili. Tena jambo la heri. Ni jambo la faraja, la kukala kufurahia. Kwanza kwa jinsi dini yetu kwanza sisi tunavyotaka Kiislamu. Yeye tayari ameshafikia ule muda. Kwa hiyo ni jambo la heri na ni jambo zuri kabisa. Mimi naona hakuna tatizo.
Hapo mume wangu hapana tatizo. Lakini hiyo familia kanayotaka kuiposa yeye, kanataka kumposa Mariamu mtoto wa Kitalabu.
Mtoto wa Kitarabu yuyo?
Huyo huyo mume wangu.
Hii sasa ngondo.
Tena ngondo hasa.
Hii ngondo lile hii.
Hiyo mume wangu ngondo hasa. Na Halindo kasema hasikii wala haambiwi. Nitake nisitake, tutake tusitake, yeye katamuoa.
Aliwaza nini? Alifikiria nini? Mimi siko tayari. Mimi kabisa siko tayari kabisa kumwona shemegi yangu kabisa anapotea. Kuingia kwenye familia ile. Kadhalika na nini pale? Au kwa ile rangi?
Hapo kwenye hiyo rangi uloitamka wewe, ndiyo kawekea mkazo, kasema hata kukiwa na giza ndani kutawakataa. Hata wakiwa wanatembea njiani, yeye ndo mwanga wake. Hasikii, haambiwi. Hapa nilipo mume wangu akili zote zimeniluka.
Ila sawa, yataisha yote kwa sababu mimi ni mwanamume mwenzake. Nitakaa naye chini. Kwa pengine waje kusikiliza vizuri kwa sababu wewe ni mwanamke. Usijali kabisa, mimi atanielewa. Wakati mimi ni mwanamume mwenzangu, atanielewa kabisa. Sababu labda kwa pengine amekuja hapa mtafaruku kwa sababu wewe ni mwanamke. Lakini azali mimi ni mwanamume mwenzangu, atanielewa tu.
Basi sawa, mimi nakutegemea wewe mume wangu.
Usijali kabisa.
Haya.
Haya, nashukuru.
Mariam.
Abe.
Upo?
Niko poa, sijui nyewe.
Naona unaelekea kisimani.
Ndio, si mnaenda kisimani?
Senyewe tunaelekea kisimani. Lakini kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Kitu gani?
Usiwe na haraka, nitakwambia. Unajua Anakuambia siku zote anakupenda. Nadhani unalifahamu hilo. Mariam, hivi uchafu unaoendelea kufanya wewe na kakako utaacha lini? Hmm? Hujaona mtu akuchukua mpaka utoke na kakako? Uachi.
Ama kweli dunia imeisha. Ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni. Ndio hayo yanokutokea wewe.
Mna uhakika na nalo ulisema? Msiongee kitu ambacho hamna uhakika nacho. Halafu mmenisimamisha hapa ili tuende wote kisimani au mmenisimamisha ili mnisimange?
Sikiliza nikwambie. Usijifanye kiburi au jeuri. Au huoni? Mariam, unaona vizuri tu. Na Mungu amekupa macho. Kwa hili achana nalo. Lisemwalo lipo na kama halipo basi linakuja.
Ehe, bora nilivyokuona. Nisikilize bro. Naomba uachane na mdogo wangu Mariam au Mariam wangu. Sawa?
Juu hata nashindwa kukuelewa. Juu unasema niachane na mdogo wako then niachane na Mariam wako aje? Aje sasa? Kwani vipi? Si ubonge sasa. Niachane naye aje?
Ninachoongea kieke akilini mwako. Nimekwambia uachane na Mariamu wangu.
Unajua shemeji, listen to me.
Mimi sio shemeji yako. Mimi siye shemeji yako. Tena nisikilize. Sawa? Wewe
Hiyo ni panga hiyo. Ni panga hiyo. So unaninyosha nyoshea panga. Sikiza nikwambie bro. Okay, fine. Fine. Wewe sio shemeji wangu. Basi nikuite bro. Unajua kama kuna kitu yenye inanishangaza tangu nikuje kwa hii dunia, yani sijaipata na mambo yenye yani mambo ambayo wewe umefanya hivi. Wewe unawezaje kudate na mdogo wako alafu unajiproud eti ni manzi yako? Hiyo ni aje hiyo? Eh?
Sawa, sasa najiproud eh? Sasa kitacho kukuta utakuja kuhadisia.
Hiyo ni tamaduni aina gani? Eh? Ndio huku kwenu wapi huku Zanzibar sijui Tanzania ndio mnafanya hizo mambo? Eh? Unajiproud kabisa. Mimi najuanga kama ukiona mtu ana date na mtu ambaye ako kwa familia, maybe una date na mdogo wako, unabaka, unamrep. Juu unapomrep ni kama venye umetumwa na mganga au kuna vitu zako zingine zingine umesmoke weed imeingia kwa kichwa. Juu sasa ndo unaenda unafanya mambo yenye sio ya akili yako. But wewe unajiproud kabisa, Mariam wangu guy, hata uko na aibu. Ah, enda zako bana, enda.
Sasa nisikilize. Nafikiri hapa hupaelewi. Lakini sasa mimi nitakuelewesha na nitakuonyesha.
Wewe enda zako huko wewe. Unanitishia panga mimi? Mimi nimeshakosa na AK47, nimepigwa nikaepa. Juu unakuja kunitishia panga, panga ni nini? Kwenda zako huko. Sipo hata kuja na ile ya kukatia mbao. Muone huko. Sikuwa nakuja na hiyo panga yake.
Habari zenu mabinti?
Nzuri, salama tu.
Naona mmependeza asubuhi, wapi tena?
Hapo kawaida tu. Tuenda hapo.
Sawa.
Bwana wewe.
Mimi.
Wewe ndio. Hivi jamani kuna mwingine hapa bwana au? Hivi huyo shemeji yako na yeye hajaona mwanamke wa kuchukua hapa kijijini mpaka kina kumchukua ule malaya. Yaani hata aibu hamuoni jamani. Hivyo huwaoni wanaofanya wale yule binti na kaka yake huyaoni?
Kwa hiyo sijajua nini sababu bado.
Ninachotaka mimi yule shemeji yako Halidi aachane na yule mwanamke anichukue mimi. Kwani mimi nina kasoro gani? Mimi mwenyewe pia mwanamke. Nina kasoro gani kwa mfano ukinitizama? Tena yeye ndo aenda kuchukua yani kaka yake. Kaka yake aenda kuchukua. Yaani aibu hata hamuoni jamani. Hebu watizame hizo nyuso zao zilivyokuwa kurupaa. Mnataka kuingia aibu nyinyi kweli katika familia hii mnavyoheshimika.
Hata kama awe na tabia hizo, lakini basi kwa wewe.
Mimi nimefanya nini? Au kwa yeye ndo papai bivu au? Kwa kuwa sisi tunaanza kupendwa.
Sawa basi, sio maneno mengi. Mimi nitamwambia. Usijali.
Ndio fanya haraka tena.
Sawa.